Mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania, hapa namzungumzia Pancho Latino, ambapo Oktoba 9 mwaka huu hapa 2018 tulipata taarifa majira ya jioni kwamba alikuwa katika kisiwa cha Mbudya na alizama kwenye maji wakati akiogelea, ndipo taarifa zake tukazipata kuwa alifariki dunia kutokana na ajali hiyo. Lakini siku hii ya leo Oktoba 12 tayari ameagwa katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Kati ya wasanii ambao walihudhuria katika kuaga mwili wa Pancho Latino alikuwa ni Jux, Mrap, Mabeste pamoja na Mona Gangster. Na leo watu wote hao wanazungumza kwenye eNewz kupitia EastAfricaTV. Rest in peace Pancho Latino.
Pancho naweza nikasema kwamba ni mtu, kwanza kabisa ni mtu ambaye yani alikuwa ni mkimya sana, alikuwa ni mtu ni mpole. Alafu kazi yake, nikimwongelea kikazi, kazi yake ilikuwa inajulikana kiukweli. Kila mtu ambaye alikuwa anamjua Pancho alikuwa anajua kitu gani anafanya kwenye industry yetu. Ni alikuwa rafiki yangu zaidi hata kuliko kazi, kwa sababu alikuwa ni producer, lakini tulikuwa tuko karibu na tumefanya kazi chache sana. Kwa hiyo urafiki wetu ulikuwa sio nje ya kazi, sio kwa sababu tu producer, ila ni mtu ambaye tuliendana tabia na alikuwa mshikaji wangu sana sana sana. So naweza nikasema sina mengi ya kuongea sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi tunaweza tukawa tunapanga, lakini hatujui Mungu kapanga nini. Kwa hiyo cha muhimu ni kumwombea hiyo sehemu ambayo anaenda apokee kwenye mikono salama. Tunashukuru Mungu katuachia baadhi ya vitu ambavyo siku zote tutaendelea kumkumbuka. Umenielewa? Hakuna Pancho mwingine anaweza katokea. Amekuja kwenye, alikuwa duniani, kacheza, kafanya part yake, kachangia kitu kikubwa sana kwenye industry yetu ya muziki ambao kila mtu anajua hilo. Yeah, so kikubwa ni kumwombea tu mshikaji apumzike salama, apokee kwenye mikono salama. That's it. Na kikubwa sana ambacho nimejifunza kwenye hii situation, unajua Pancho alikuwa rafiki yangu sana sana, lakini maisha yanavyozidi kuendelea mambo yanabadilika, sio kwa ugomvi wala nini, lakini ni mtu ambaye muda mrefu sana tulikuwa hatuwasiliani. Unajua, yani naweza nikasema hata mwaka Pancho sijawasiliana naye, yani yeye ana mishe zake, mimi na mishe zangu, tunakutana sometimes tunasalimiana, lakini sio kwa ugomvi, ni mambo tu yalikuwa kidogo yanapishana, tulikuwa tuko sawa kabisa. So hicho ni kitu ambacho sasa unajua dai bwana, kama unakuwa na washikaji wa karibu au mtu wa karibu, tuwe tunawasiliana mara kwa mara, kwa sababu hatujui. Nadhani hata Pancho asubuhi wakati anaondoka nyumbani hakujua kama ndio ilikuwa ni siku yake ya mwisho, unajua. So tuwe na muda mwingi sana kwa watu ambao tunawapenda, kwa watu ambao tunawajali. Mawasiliano na ukaribu tuwe nao sana. Hicho ni kitu ambacho kinaniuma sana, kwa sababu muda mrefu sijaongea na Pancho. Siwezi kujua ni kitu gani kwa hicho huo muda alikuwa nacho, kitu gani labda alitaka kukisema au nini, unajua. Yeah, that's it. Lakini ishatokea, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Tumuombee tu jamaa apokee vizuri.
Yani nahisi kama ni da, kwa sababu mimi nimeamini leo, yani nimeamini nimempoteza bro na nimepoteza mtu ambaye alikuwa naweza nikasema ambaye amenichimbua, yani mtu ambaye bila yeye mimi nisingekuwa hapa, watu wasingeniamini, wengine wasingenipa nafasi za kurekodi. Kwa hiyo nimempoteza bro na ni mtu ambaye ni kama familia yangu, kwa sababu nimeishi naye, nimekaa naye, nimeshare naye vitu, kanisaidia sana. Kwa hiyo da, nimeumia sana.
Umepokea amini, mara kwanza unapokea taarifa ya msiba, ulikuwa kwenye wakati gani na sehemu gani na ulipokeaje taarifa hizo?
Nakumbuka nilikuwa nipo nani, nilikuwa niko studio, nilikuwa na rekodi. Sasa nilipopokea tu ile simu ikabidi yani kwanza sikuamini, yani sikuamini kwanza yule mtu nilimtukana afu nikazima simu. Umeona, ili nisubirie kesho yake nione kama ni kweli, kwa sababu ilikuwa usiku, umeona. Lakini mwisho wa siku yani moyo ulikuwa unajua yani kama naona ndio kweli hivyo. Kwa hiyo nilivyowasha asubuhi simu, da, nimeumia sana yani. Nani ndio hivyo yani da, unabidi ukubali kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa wanasema.
Kitu gani ambacho huwezi kusahau katika career yako ya muziki?
Siwezi. Upendo, that's it. Upendo, that's it.
Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani Moshi. Nyumbani Moshi. Yeah.
Umesafiri kutoka Moshi nyumbani mpaka hapa?
Yeah.
Unapenda kuambia nini mashabiki zako na mashabiki wa Pancho Latino?
Tumuombee tu ya. Tumuombee basi. Ameshafariki sasa. Toka basi. Yeah. It's a life basi ishatokea.
Ni mtu
Ambaye tunafahamiana ni na appreciate anachokifanya na jamaa of course ni talented sana, na pia nilikuwa napenda misimamo. Unajua maproducer sisi tumekuwa watu ambao kila siku tunasindikiza sana maisha ya wenzetu, so Pancho naye alikuwa ni mtu fulani ambaye ana misimamo na ana harakati za kupigania haki za maproducer.